Empowerment Network. Nikupitishe tu kidogo kwamba Tanzania Women Empowerment Network tulipata usajili mwaka 2022. Tumefungua pale Karimjee mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 4. Na aliyefungua ni Mheshimiwa Doris Gwajima. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, TAWEN kama TAWEN tuna bodi. Na kwa muda ambao tumetimiza mwaka mmoja, sasa hivi tunaelekea mwaka mmoja na nusu, tumeweza kufanya mambo mbalimbali. Baada ya kufungua taasisi hii pale Karimjee mwezi wa 6 mwaka jana, tulifanya breakfast meeting na NGO zisizopungua 150 pale Rotana Hotel. Lakini tukaenda kwa na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa mke wa Waziri Mkuu mstaafu Mama Tunu Pinda. Tulikaa na NGO 160 kuweza kujadili kwamba hizi NGO zote tunawafikiaje wakina mama, tukiwa kama wabeba maono, yani TAWEN, Tanzania Women Empowerment, kwa sababu kila mtu ana NGO, kila mtu ana taasisi. Lakini je, zile taasisi tutakwenda kila mtu anaenda kuomba kibakuli kwa mtu mmoja? Ni afadhali tuunganike, tuwe kitu kimoja, tuweze kufikisha ujumbe vizuri kwa kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka jana. Ilipofika mwezi wa 8, mwezi wa 7 tulikwenda kule Zanzibar, tukakaa na NGO 130 na mgeni rasmi alikuwa Mama Mariam Mwinyi. Tumetoka pale tukafungua tawi letu la kwanza mwezi wa 8 tarehe 27 pale Songwe, mkoa wa Songwe. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mama Mpango, mke wa makamu wa rais. Tukaona kwamba TAWEN kama TAWEN tunatakiwa tusonge mbele. Tulikuja kwenye mkoa wako wa Arusha mwaka huu mwezi wa 3, tulifanya mkutano wa kimataifa, nchi 10 zilihudhuria pale Mount Meru Hotel. Na wewe ulitufungia mkutano wetu. Lakini baada ya kutufungia mkutano wetu uliomba TAWEN tuje kufungua tawi mkoa wa Arusha, tukianzia hapa kwenye wilaya yako. Na leo tumetimiza. Tunakushukuru mno mno mno. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaongea kwa kifupi kwa sababu muda ni mchache na wewe una majukumu mengi kama ulivyosema, unatakiwa kwenda kule Manyara, lakini vile vile tuna watu ambao tupo nao kila wakati. Lakini pia TAWEN kama TAWEN kwa kifupi chake au kwa Kiswahili ni kwamba ni mtandao wa kuwawezesha wanawake kiuchumi. Na sisi kama TAWEN hatufanyi kazi peke yetu. Sisi Arusha hatuna watu kama ulivyoona. Lakini tumekuwa na mama wa jukwaa, lakini tumekuwa na mama wa UWT, kwa sababu UWT ni umoja wa wanawake Tanzania. Hawajasema umoja wa chama fulani Tanzania. Wanawake wote tukiongozwa na Mama Chatanda ni UWT Tanzania nzima, bila kujali dini, bila kujali itikadi. Na ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirika huu wa TAWEN nimefurahi kuona pia madiwani. Tutafanya nao kazi kwa mkoa wa Arusha kwa karibu sana kwa madiwani hao wote waliofika hapa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ukijua kwamba sisi kama TAWEN hatuna shida na kitu chochote kwenye mambo yanayohusu maendeleo. Tumeweza pia kushirikiana na mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo hapa, yuko hapa na tuko naye pia kwenye mkutano ule wa Arusha wa mwezi wa 3. Naye pia alisisitiza TAWEN tuje kufungua tawi Arusha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tawi letu pia tumefungua tawi kule Iringa. Baada ya kufungua tawi Iringa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa na mama wa jukwaa pale. Waliomba niende kwenda kuwasikiliza wamama wa jukwaa wa kata ya Kilolo. Kwa hiyo wakati mimi tumefungua na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawakuniacha. Wakasema Mama Sunga, sisi kesho tunafungua, tutaandaa mkutano, tunaomba uje uongee na majukwaa ya kata ya Kilolo. Ukweli ni kwamba wana maono mazuri na sisi kama TAWEN ni majibu ya kwa papo kwa papo. Wanahitaji Kupata kiwanda kidogo kidogo kwa ajili ya kutengeneza nyanya, kwa sababu wao kama wanawake ni wakulima wa nyanya pale Ilolo. Tumewaahidi kwamba tutakwenda, na bahati nzuri tulikuwa na watu wa SIDO wamesema kwamba SIDO wanakopesha kwa muda wa miezi 6, kama watapata mashine wataenda kuwafundisha, watawapa mashine, na baada ya miezi 6 watakuwa wanarudisha kidogo kidogo. Hapo vipi kina mama? Hapo vipi? Sisi kama TAWEN kazi yetu ni kupanda mbegu. Na kwa nini mheshimiwa mgeni rasmi nafanya hivyo? Mimi changamoto zote za wanawake nazifahamu. Kwa kifupi tu, mimi nilikuwa diwani viti maalum wilaya ya Kinondoni vipindi viwili na sikugombea tena. Lakini nilikuwa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kinondoni kipindi kimoja 2010 2017, sikugombea tena. Lakini niligombea tena, nilikuwa tena mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam mwaka uliopita, sikugombea tena. Tumeanzisha taasisi hii, nia na madhumuni ni kushika chini, kusaidia serikali. Tukisema kwamba tunasaidia serikali, hii kauli sio nzuri. Tunasema tunaunga juhudi za serikali mkono. Mfano, tuna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mama, anawajali sana wakina mama, anatutetea sana wakina mama, ameleta fursa nyingi sana wakina mama. Ndio maana tumesema TAWEN, wakati wa mwanamke ni sasa, inuka. Usipofanikiwa wewe mwanamke kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hutafanikiwa tena. Tushikamane, tupendane, tuwe wamoja, tunie mamoja. Na tukianzisha kitu tuweze kukisimamia kwa pamoja, maana ukikimbia mwenyewe, ukitaka kufika haraka muwe na wenzako, lakini ukikimbia mwenyewe utaenda taratibu. Tumeweza pia kuwatafutia fursa ndugu zetu akina mama. Tunao benki ya Azania, tunakuwa nao mara kwa mara, na walikuwa wadhamini wetu wakuu hata pale kwenye ule mkutano wa pale Arumeru mwaka huu mwezi wa 3. Tuwatumie, wako vizuri. Waheshimiwa madiwani, mmepewa nyavu, kavueni samaki. Vitendea kazi vipo, ni kiasi cha kwenda kuona kwamba SIDO wanapatikana wapi, TBS wanapatikana wapi, BRELA wanapatikana wapi, unaona watu wa magesi wanapatikana wapi, mkaa mbadala wanapatikana wapi. Hawa watu waliotupa ridhaa sisi kama waheshimiwa madiwani, sisi waheshimiwa wabunge, tunaweza kuwasaidia vipi ili 2025 tusiwe na kwere. Hapo vipi akina mama? Hapo vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, katika unaona kabisa hapo kuna masuala ya majiko yako hapo, lakini tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyokuwa makamu wa rais alikuwa na ile agenda ya kumtoa mama ndoo kichwani. Ile agenda imefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Sasa hivi mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 1 na tarehe 2, aliyekuwa Mheshimiwa Waziri January Makamba, waziri wa nishati, alikuwa na kongamano pale siku 2. Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi, lakini nia na madhumuni wa kuzindua kongamano ile ni kwa ajili ya kumtoa mama kuni kichwani. Ameona kwamba wanawake wanateseka, 99% ni wanawake wanaopika. Kweli si kweli? Mama sisi TAWEN kama taasisi tunawafundisha wamama biashara, tunawaletea watu wawezeshaji. Nitakuletea TRA kukuonyesha unalipaje kodi, umewasikia. Nitakuletea watu wa fedha wakukopeshe pesa ili utembee. Nitakuletea BRELA waangalie biashara yako inakwenda vipi, wakushauri pia. Lakini pia nitakuletea watu wa SIDO kukuwezesha wewe mwanamke kujua biashara ya viwanda viwanda inakwenda vipi. Lakini nisipokuambia kwamba unavyotumia nishati chafu unaharibu mapafu, unaharibu mazingira. Watu wa mazingira wako hapa leo watatuambia, nitakuwa sijakusaidia mimi kama TAWEN. Nia na madhumuni ni kukusaidia. Kwa hiyo semina hizi tunaenda nazo nchi nzima. Tumshukuru sana Mheshimiwa Dorothy Gwajima, ni waziri ambaye tuko chini yake, tunapata ushirikiano naye mkubwa sana. Kama mmeona kwamba kulikuwa hata juzi juzi hapa kulikuwa na kongamano la watu wa madini, wanawake wa madini wanaochimba migodi, wanawake tulikuwa nao kule Geita juzi tu hapa tulikuwa Geita. Sasa hivi tunakwenda kule tarehe 21 tunakwenda Mtwara. Kuna wale wanawake wa vikoba Tanzania nzima wanakutana. Tumeambiwa tukae maspika tuongee. Nia na madhumuni ni kuwasaidia wanawake kutoka chini Mpaka afike pale mtu ambapo anastahili kufika. Hapo vipi jamani? Nitakwambia mimi wewe hapo nitakufundisha biashara, nitakupa kila kitu, lakini siku ya mwisho unakufa. Unakufa kwa sababu umetumia nishati ambayo sio salama kwenye maisha yako. Umetumia nishati ambayo sio safi. Wewe unasema tunaumwa kifua. Oh! Unasema kwamba oh, sijui nimepata TB. Unaenda kupima unaonekana kwamba CD4 pia zimeshuka. Kumbe ni yale maradhi yanayosababisha na sisi wenyewe kutumia nini, nishati chafu. Ule moshi vinatuathiri. Kwa hiyo tukawa tumesema kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeongea na Taifa Gesi. Wako tayari kuwakopesha wanawake majiko. Wako tayari kuwakopesha wajasiriamali wa Arumeru majiko. Wako tayari kuwapa mitungi kwa mkopo. Watakuja kusema kule Kinondoni Dar es Salaam wamesema utalipa shilingi 15,000 kwa jiko la shilingi 45,000 la kilo 6 ambao ndio limeelekezwa. Lakini utatoa shilingi 500 500 kwa kila siku, ile hela ulikuwa unalipia mkaa. Hatimaye kila mtu ikifika ndani ya miaka 10 kama rais wetu alivyosema, kila mama ambaye yuko nchi hii anaweza kujisimamia yeye mwenyewe. Hapo vipi jamani? Ni rasmi. Hapa hiki kikao ni cha kwako. Nikisema hapa niongee hii hotuba ni kubwa, itawachosha hata watu kwa sababu wamekuja muda mrefu. Lakini kwa sisi Arusha tunaomba leo utufungulie tawi letu la TAWEN mkoa wa Arusha. Lakini kwa ridhaa yako tutaomba kwenye wilaya yako hii, tunajua una maeneo mawili, DC na Arumeru. Tunaomba twende kata kwa kata ili twende tukaone wanawake. Tutawafuata huko huko walipo. Kama ni Longido tutakwenda Longido. Kama wako Ngaramtoni tutawafuata Ngaramtoni. Nia na madhumuni ni kumsaidia mwanamke kwenye afya pia apone. Tusiposema mwanamke lazima apone, sisi wanawake ambao tumepata fursa ya kusimama na kuongea kama we Mheshimiwa DC ambaye uko hapa uliobeba ridhaa, ambaye ndio unayemwakilisha rais kwenye wilaya hii, tusipopiga kelele kwamba watu wapone, tukawaambia tu biashara biashara, kopa kopa, siku ya mwisho hatutafika malengo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako, kwa kifupi tu, sisi wanawake tunafanya kazi nyingi sana, tunajitolea usiku na mchana, na sisi ndio tuliobeba maono ya familia na taifa kwa ujumla, lakini tumeshindwa kukaa na watoto wetu wa kike na wa kiume. Sasa hivi mambo yameharibika, mila na desturi zimekuwa hazifuatwi, wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake. Bahati nzuri tuko na mkuu wa chuo, hata baadhi ya mavyuo yanakuwa yanatumika. Nilifika sehemu fulani, mkuu wa mkoa fulani akaniambia, Florence, sisi kama unaleta kufundisha wanawake kuhusu masuala ya biashara na nini ni sawa, lakini usije ukafundisha watu kuhusu masuala ambayo yako kinyume na maadili. Nikapokea. Maana yake ni nini? Kuna watu wengine sasa hivi wanatumika sana kuharibu jamii. Watoto wetu wanaharibika. Wakina mama, tukae na watoto wetu tuweze kuwafundisha. Fanya kazi, lakini jioni muulize mtoto wako, leo umefundishwa nini? Nani kakugusa? Kakufanyaje? Wape elimu. Hata Mungu atakubariki. Lakini ukifanya kazi bila kumsaidia mtoto wako, utakuwa hata serikali hutaisaidia, kwa sababu kile kizazi ambacho tunajua kwamba kesho na kesho kutwa kitakuwa ndio warithi wetu, tunakiua kile kizazi. Hapo vipi jamani? Tujitahidi kupinga ukatili wa kijinsia. Tumsaidie Mheshimiwa Rais, lakini pia tumsaidie waziri mwenye dhamana Mama Doris Gwajima kwa hii mambo ya kupinga ukatili wa kijinsia. Uwe mtoto, uwe mama, hakikisheni waheshimiwa madiwani mnashuka, mnakuwa na taarifa. Mheshimiwa DC yuko pale, mpeni taarifa. Bahati nzuri mmepewa hata katibu wa chama yuko hapa, mwanamke naye yupo kwa ajili ya kusaidia chama ambacho kinatawala. Kwa hiyo sisi kama wakina mama tupige kelele, tufanye kazi kwa bidii, tupendane, lakini zaidi ya yote pia tujali familia zetu pamoja na wanaume zetu. Hapo vipi jamani? Watoto wanaosoma au wanafunzi wa vyuo wanategemea kwamba nikimaliza chuo sasa hivi nitakuwa mkurugenzi sehemu. Naomba muondoe zana hizo. Pia sisi TAWEN tunadili pia na youth. Watoto Vijana tujitahidi tufanye biashara ndogo ndogo kama tunavyokuja kutoa maelimu hapa. Uliza, mimi mbona mimi sijui biashara kabisa, mimi nitafikaje hapa Mama Masunga? Uzuri ni kwamba tumesoma, nimesomea marketing, tumesomea uwezeshaji wanawake, mimi nimechukua BBA. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwafundisha hata watu wetu huku kwamba hii biashara ukianza na kalamu moja inauzwa shilingi 200, utapata faida shilingi 100, au sio? Kesho na kesho kutwa unamsaidia hata mzazi wako katika mambo madogo madogo wa kujikimu, kwa sababu sio familia zote ambazo zina uwezo, sio familia zote ambazo zinaweza zikakusomesha. Jamani, nikiongea mambo ni mengi, mgeni rasmi anataka kwenda kule Manyara. Kwa heshima na taadhima, mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikushukuru kwa kufika.